Assalamu alaikum mpendwa mtazamaji wa Oasis TV, karibu tena katika kipindi chetu Haya Ndiyo Maisha ya Ndoa. Ambaye anaongea nanyi sasa hivi ni ndugu yenu Baba Kiruwasha, Babie Sheghele, Babie Wana. Naam, katika kipindi kilichopita tulizungumzia au tuliishia sehemu inayosema huyo mwanamke ambaye ukishatibuliwa huko unatakiwa wewe ndio umwambie nataka mma mke wangu, shatibukwa mimi huko. Ni mwanamke ambaye yukoje? Inshallah leo hii tutamzungumzia mwanamke huyu hata kama ni kwa mukhtasar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivi: idha daa ar-rajulu zawjatahu lihajati faltatihi wa in kanat ala tanur. Idha daa ar-rajulu zawjatahu lihajati faltatihi wa in kanat ala tanur. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, pindi mwanaume atakapomuita mkewe kwa ajili ya unyumba, yani kwa ajili ya kutaka unyumba, lazima tuweke watu wanani waelewe, maana as-saraha raha, huu ni wakati wa uwazi na ukweli, na dini haitaki kufumba fumba. Pindi mtu mwanamume atakapomuita mkewe kwa ajili ya kutaka unyumba, faltati, mwanamke anatakiwa aende haraka sana. Mume amekuja nyumbani au yuko pale pale nyumbani, akamuita mke, njoo mke wangu, nataka mma. Mwanamke anatakiwa aende haraka sana. Wa in kanat ala tanur, hata kama alikuwa jikoni apika. Najua kina mama mtasema ameanza tena. Ndio kweli, ndio kweli. Kwa nini Mtume amesema hivi? Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mtume wa Mungu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Anachokisema yeye haseme kichwa mchunga. Mlevi ametoka tu kwa mkunywa pombe zake akaja tukaongea. Huyu anachokisema ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayasema maneno haya kwa kuangalia, ana mtazamo wa mbali sana. Wala an tahrika alkhubzu khairun min an tahrika asabu rajul. Mtu anapoitwa na mumewe njoo, kwa mfano, ndo kashakutana na huyo mtu huko, kashamuona mwana wa kike, maana watoto wa kike sasa hivi wanavyovaa ndugu yangu ni hatari. Sasa mtu ili asende ya kazini, basi atakiwa arudi nyumbani. Kwa yule ambaye ana mke. Asiyekuwa na mke sijui nisemeje, sijui atakimbilia wapi. Ndio tuna wasiwasi, hawa wasiokuwa na wake wenda wapi? Na matamanio wanayo, watuambie ule ukweli, wenda wapi? Ni wacha Mungu sana? Sijui bwana. Wala tajassas, tumeambiwa tusipelelezane. Mimi naishia hapa hapa. Naam. Kwa hiyo hata kama yuko jikoni mwanamke apika chapati, hata kama atengeneza urojo, hata kama atengeneza vitobwesho, hata kama afanyeje, aambiwa acha, njoo kitandani kwa mumeo. Kuungua mkate ni bora kuliko kuungua mishipa ya mumeo. Sijui nimeeleweka hapa? Mkate ukiungua kwani una nini? Kuna msiba watu watakitakilio kwamba mkate umeungua jamani tulia, au mkate umeungua upelekwe hospitali. Lakini je, huyu mume ikiungua mishipa, maana ni madhara, mishipa inapata shida. Sasa uungue mkate wa mumeo au uungue mkate hapo jikoni au iungue mishipa ya mume, bora ni nini? Jawabu unalo. Alafu vile vile au mumeo atumbukie kwenye nani? Kwenye zina. Umemnyima wewe, enda amfuate tena yule mwanamke kama yule amfuatilie, enda akaingia kwenye zina? Hapana. Kwa hiyo mwanamke naye anatakiwa awe na sifa hii kwamba awe ni mar'atun saliha, mwanamke mwema, yule ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-dunya mataa, dunia ni starehe, dunia ni raha, wa khairu mataiha, na bora ya starehe ya dunia, almar'atu saliha, ni mwanamke mwema. Sio mwanamke mwanamke tu. Watu wengi wanaziona Ndoa ni mbaya kwa sababu vigezo, kuna miiyar, kuna vipimo ambavyo tumeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba chukua mwanamke huyu, acha mwanamke huyu, chukua huyu, ndio ambaye utapata raha ya maisha, ndio starehe ya dunia namba moja. Mwanamke huyu almar'atu saliha, ukimwangalia unafurahi, ukimwamrisha na kutii, ukiondoka na kustiri, Huyu ndio mwanamke ambaye anaweza kuyafanya haya, mcha Mungu. Fadhfar bidhati dini tarbati yadak, mpate mwanamke mwenye ucha Mungu, mwenye dini. Ukimkosa huyo, unkula huna hasara juu. Kwa hiyo huyu ndio ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha daa ar-rajulu zawjatahu lihajati, atakapomuita mwanamke mkewe kwa ajili ya kutaka unyumba, faltaati, mwanamke na aende haraka sana, aende kwa mumewe. Wa in kanat ala tanur, hata akiwa jikoni. Ni wanawake wangapi leo wanaitwa na waume zao, wakiambiwa njoo, asema naja, mke wangu njoo na kuita, nitakuja sasa hivi namaliza kuosha vyombo. Vyombo na mumeo bora nini? Vyombo kwani vitaondoka hapo nyumbani? Vyombo vipo, mume amekuita ana jambo. Haya yana muda wake, haya tutakuja kuyazungumza kwa mapana na marefu, kwa sababu kipindi chetu ni haya ndiyo maisha ya ndoa. Tutayakuta yote haya. Ukitaka ndoa yako iwe nzuri, upate mke mwema na mume mwema na maisha mema katika ndoa, usiache kufuatilia vipindi vyetu kupitia TV unayoipenda Oasis TV. Naam. Kwa hiyo si vizuri mumeo akaumia ukaokoa mkate usiungue. Si vizuri mumeo ukamfanya akenda akafanyaje, akenda akazini. Inatakiwa wewe pia umpe mumeo chakula ashibe, asende akadusa. Hii ni lugha nadhani ya kwetu nyumbani Tanga kule. Kudusa ni kwenda kula nyumba nyingine. Kwa watu wa pwani hii wanaielewa. Kwa hiyo ndugu yangu, hiki ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo yote haya tunayoyazungumza hapa hayatomkuta mtu wala hatopona, la najata wala ismata min ashaitan. Hakuna kupona na kupiga masturbation, hakuna kupona na kwenda kuzini, illa bizawaj, ila kwa mtu kuingia ndani ya ndoa. Alladhi daa ilaihi din, ndoa ambayo ndio dini imewalingania watu waoe. Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wale mnaowapenda katika wanawake. Kwa sababu hii aya kwa hivi ilivyokuja ni kwamba unatakiwa wewe umepewa khiari uchague umpendaye katika wanawake, na Allah tabarakallahu ahsanul khaliqin kawaumba, ndio kuna hao wenye namba 8, kuna mwingine refu kama twiga, kuna kifupi fupi mwazanga kijifupi, kuna aliyejazia, kuna mwingine hata kichembamba akibeba kile nacho mpaka hospitali bila tabu. Kwa hiyo vyote Mungu ameviweka hivi. Kwa hiyo ili upone na mambo yote haya, basi wewe ufanyeje? Uowe, lidafi ghawaili shahawati aljamiha, ili upate kuondoa haya matatizo mazito ya matamanio. Alafu tusisahau kukumbuka kwamba na kujua kwamba haya matamanio haya ni ataqatul mudammira, ni nguvu, ni nishati yenye kuangamiza. Inaangamiza vipi? Njoo pamoja na mimi katika kipindi kijacho, usikose kuangalia Oasis TV. Utayapata haya kwamba haya matamanio je, yanaangamiza? Yanaangamiza kama vile atomic. Nadhani umenipata vizuri. Hii ndio TV yako Oasis TV. Kwa leo tutaishia hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.